Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, ni mimi Alhabibi nikiwa hapa Nairobi nchini Kenya. Ndugu zangu, nataka kusema jambo moja. Sisi ni binadamu. Sisi ni binadamu. Ikiwa sisi ni binadamu, yoyote unayemuona ama unaipishana naye, unayekaa naye pamoja, unaipanda naye gari moja, unaisafiri naye ndege moja, yoyote unayemuona ni ana mitihani yake. Mungu ashaweka wazi, amesema laqad khalaqna al-insana fi kabad, mwanadamu tumemuumba katika shida. Hakuna ambaye anapata raha ya kudumu, hata afya hakuna ambaye atakaa mwaka mzima hajaumwa, bali naweza kusema hakuna mtu atakaa siku nzima hajasikia utofauti wowote wa afya, hayupo. Huyu ataumwa mafua, huyu atasikia ngozi inamuuma, huyu atajikwaa. Yote ni katika mitihani. Sasa na Allah anatupatia mitihani, anasema imma tushukuru au tukufuru. Yaani hii ukiona unapatwa na mtihani, mtihani unakuja katika njia mbili. Aidha Mwenyezi Mungu anataka usubiri kupitia ule mtihani, au ni adhabu. Unapitia mtihani, Mwenyezi Mungu anakuadhibu kutokana na yale pengine ambayo umeyachuma siku za nyuma, anakuadhibu ili kukusafisha. Pia ipo kauli ambayo inasema maswahibu yanayomkuta mtu, yani la ba'sa tuhurun insha Allah, kwamba hakuna maumivu anayoyapata mja muumini katika mitihani ama maradhi isipokuwa kule kulalamika kwake yala yala kadha, basi Mwenyezi Mungu anamfutia madhambi yake. Ama wengine ni adhabu tu Mungu anawaingiza katika maswahibu. Kwa hiyo wewe usishughulike hati kuona mtu anavaa vizuri ama anaishi pazuri ukadhania yule 100% ana mtihani wowote. This is very impossible. Fi nadhar, haiwezekani. Lazima ana mtihani. Yaani lazima kuna mtihani anaupitia katika maisha yake. Lazima kuna mtihani anaupitia. Sasa kipi ambacho nataka kusema au ambacho ni kiini cha hii darasa langu au hii clip yangu ni hivi. Wengi si kwamba hatujui kwamba kila mtu kaumbiwa, dunia ni nyumba ya mitihani. Dunia ni nyumba ya mitihani. Iza ahabba Allahu qauma ibtalahum. Mungu akiwapenda watu anawapa mtihani. Hadithi ya Mtume. Mungu akimpenda mtu yoyote yuwampatia mtihani. Na bali si hivyo tu, bali kadri ambavyo imani yako inakuwa kubwa ndipo mitihani yako pia inapokuwa mikubwa. Yaani kadri unapokuwa na imani kubwa au elimu kubwa, na mitihani yako inakuwa mikubwa. Bali Mtume anasema hakuna watu wenye mitihani mikubwa kama mitume wa Mungu. Kisha wanaowafuatia alulama warasatu anbiya, wanawazuoni masheikh wetu ndo walisi wa mitume. Hawa ndio wamewalisi mitume kwa mitihani, na wale ambao wanawafuatia kwa imani hawa watapata mitihani zaidi. Lakini nini sasa ambacho tunachokihangaikia sisi? Ni tunajaribu kujikompea, yani unajaribu kuiangalia mitihani yako na mitihani ya mwingine, alafu unaona yako kama vile mingi. Hilo ndio tunalokosea sisi. Inafikia mahala mtu anaangalia chakula chake na chakula cha jirani. Yaani unaangalia watoto wako wanavaaje na watoto wa jirani wanavaaje. Hili ndilo tunalolikosea. Ndugu zanguni, jaribu kuikompea leo yako na jana yako basi, bali usijikompee wewe ukaangalia mavazi yako na mavazi ya jirani yako, utafeli. Lazima utaona unaonewa, lazima utaona unachelewa, ndipo utatafuta njia nyingine ambazo hata hazifai. Ndipo hapo zinazaliwa hasadi, ndipo hapo zinazaliwa sui zana, zana mbaya, zana potofu, kuwazania watu vibaya. Ndipo hapo ambapo utaanza kushukia watu bila sababu ya msingi, na hata wizi huo unazaliwa hapo. Jaribu kujiangalia, jana nilikuwa navaaje, afu jiangalie na leo, jiangalie mwenyewe. Yaani pimanisha kesho yako Na leo yako. Lakini pia na kesho ikifika, pimanisha leo yako na kesho, utafanikiwa. Lakini ukipimanisha uwezo wako wa kuelimu na uwezo wako wa mtu mwingine, utafeli. Utajiona mjinga kila siku, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajatuumba sawa. Mwenyezi Mungu katutofautisha ili tupate kuzingatia. Yaani wewe kuwa kwako masikini ni mtihani kwa tajiri, atazingatia umasikini wako, lakini nya wewe utashukuru au utakufuru. Na Mungu kaweka wazi, inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Tumewekea njia mbili, ima mkufuru au mshukuru. Afala taqilun. Na amesema inna Allaha ma'asabilin, wale wenye kusubiri Mungu yuko pamoja na wale wenye kusubiri, ama wale wenye kusubiri wako pamoja na Mungu. Subra, asubr, kusubiri. Lakini je, twasubirije? Watu twasubiria na nini? Twasubiria na manunguniko kibao. Mtu nafanya subira juu ya maradhi yalionikuta, lakini bado waona kwamba wadhania watu vibaya kwamba au fulani kaniroga, mamangu kaniroga, babangu akafanya hivi, alafu waseme wasubiri. Hapana. Na Mtume anasema as-sabr, yani subra ni pale ambapo mtu amepatwa na shida, yani sodmatul ula, yani kwamba mtu ambapo amepatwa na shida pale wakati ule pale ndio inaangaliwa subra yake. Hauwezi ukapatwa na shida saa hizi ukatukana matusi, baada ya jaziba kuli imeisha mtukano ukasema mimi nasubiri namwachia Mungu, hakuna malipo. Hii tukwambie ukweli. Baada ya kupambana na mtu, kumtoa, kumngoa, umeshindwa kumngoa na kumtoa, alafu wasema namwachia Mungu. Hadithi haipo hivyo. Subra ule mwanzo, yani waambiwa saa hizi mama yako kafa, ukasema alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sote wa Mungu na kwake tutalegea. Lakini mama yako kafa, pumbavu, na nilijua tu bibi kamloga tayari. Watu wabaya, wachawi si watu wazuri, wamemloga, ona sasa amekufa, watapata mwaka huu lazima tukomeshane, ngoja nimalize kuzika, nitawaendea kwa mganga. Alafu baada ya kuzika unasema mimi namwachia tu Mungu. Hutolipwa kwa hiyo subira yako, na lau utalipwa si kama yale malipo ya mwanzo. Subira inazingatiwa ule mwanzo, ule mwanzo. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba yani watu ambao wamefeli ni wale ambao wanajaribu kujikompea wao na watu wengine. Yaani ukijikompea, kuna watu ni wana hela, ukijikompea kwao utajiona wewe ukupewa isipokuwa makombo. Yaani kuna watu ni wanakula, ukipimanisha chakula chao na cha kwako utaona wewe ukupewa isipokuwa chakula cha mbwa ama mifupa. Kuna watu ni wanavaa, ukijaribu kukompea mavazi yao na mavazi yako utajiona wewe uvae isipokuwa matambala ya deki, masanguro sanguro, utajiona hivyo. Kwa hiyo wewe ishi tu maisha yako. Maswala ese, hata ukiona mtu anakupimanisha na mtu, wewe utakuwa kama fulani. Siwezi kuwa kama fulani, fulani ana daraja lake na mimi mwingine. Na ukiishi maisha yao, ukiishi maisha hayo ya kuwa wewe unaipimanisha leo yako na kesho yako, saa moja unaipimanisha na saa mbili, shati lako la leo likomplea na shati lako la jana, utajikuta tajiri, utajikuta watu wanakufanya kuwa ni role model, kioo cha jamii. Yaani utakuwa ni mila. Yaani wewe utakuwa ni kioo, watu wanajitazama kupitia wewe, wala utakuwa unahuzunishwa na mtu anunue magari, maviete, marenji. Wewe tembelea gari bovu, alhamdulillah. Kwa nini? Utakumbuka jana ulitembelea baskeli, utakumbuka jana ulitembea ya mguu, utakumbuka jana hata sema umejenga nyumba chumba kimoja. Jana nilipanga ya akhi, tena chumba kimoja cha kwangu. Walhamdulillah. Hili litatusaidia. Min alladhina yastami'una alqawla fayaktubuna hasana walhamdulillah rabbil alamin.